Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutaenda kumkaribisha mnenaji. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Basi tutamkaribisha tukiwa tumenyamaza kweli. We? Hiyo ni fimbo kweli.
Fimbo ya Musa.
Yesu. Fimbo, fimbo jamani. Fimbo, nimepewa fimbo nitembee.
Yesu Kristo makofi. Waimbaji mnaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo mkiwa mmesimama hivyo hivyo, wacha tuombe. Safari bado, sipende kukaa. Wacha tuamini. Na kushukuru Baba kwa uzima katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea utukufu Baba, unastahili, hakuna aliye kama wewe. Tizama, imefika wakati wa kumega mkate ulio wako Yesu Kristo. Wacha Roho wako akawe mwalimu kwetu, Roho wako atushauri bora, ili Baba tuboreke katika viwango vyako. Katamalaki anga zote, mikononi mwako tukawe salama. Ninapinga kazi zote za shetani na ajenda zake juu ya ibada hii, ninazipinga katika Yesu. Kamata anga na ukaongoze wewe hadi tamati. Utukufu na heshima kurudie wewe. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Kaa kama mtoto wa mfalme sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Anderson Mramba. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Amina. Gari inapotembea muda mrefu huwa inapungua mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema mithali, mafumbo, wacha Roho awe mwalimu kwako. Kwengine nitataja, kwengine sitataja. Amina. Lakini mafuta ikayo ndani itakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Gari inapotembea muda mrefu hupungua mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo mwanadamu naye hivyo, anapotembea katika mishemishe zake za siku, siku baada ya nyingine, anastahili aongeze mafuta ndani ya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Sizungumzii mafuta ya kununuliwa dukani. Sizungumzii mafuta ya kununuliwa petrol station. Nazungumza mafuta iliyojawa na neema iwezayo kufundisha mwanadamu na kumwadibisha katika njia iliyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta hii inapatikana katika hemani mwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa Yohana 2:27. Huo mstari mmoja tutwende kwa haraka. Mimi si mwingi sana, nataka nisiwe mwingi sana. Nazungumzia kuhusu mafuta, lakini huo ni utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ni nini? Soma.
Yohana mlango wa 2 mstari wa kwanza nasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya.
Ndiyo. Waraka wa Yohana wa kwanza 2:27. Hujafika hapo?
Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 2 mstari wa 27 nasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata
Ndiyo. Naam. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani ya mwanadamu.
kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Kumbe haya mafuta hayahitaji mtu kufundisha,
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha
na ina nguvu ya uwezo wa kufundisha.
habari za mambo yote,
Habari ya mambo yote,
tena ni kweli wala si uongo.
tena ni kweli na hakika, wala Si uongo.
Na kama yalivyowafundisha,
Na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
kaeni ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mafuta haya ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anayekaa ndani ya mwanadamu, huyo ndiyo humfundisha mwanadamu na kumwongoza katika njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, nataka tuzungumzie mafuta hii ama roho hii inayokaa ndani ya mwanadamu. Mafuta tumeambiwa ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya roho na roho wa uasi, nataka tuzungumzie hizo roho mbili. Bwana Yesu asifiwe. Roho hizi mbili, moja inatokana kwa Mungu na moja inatokana kwa yule muasi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kufundisha, kuonya na kumsaidia mwanadamu ili mwanadamu awe katika viwango vizuri. Hata Yesu anapofunuliwa kwa mtu, ampatikane yule mtu yuko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akinyakuliwa awe hana mawaa. Na kazi ya roho mchafu ni kuingia ndani ya mwanadamu, amtoe uwepo wa Mungu mwanadamu awe kinyume na aliyemuumba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka nizungumzie roho hizi mbili, maana zote ziko mbioni, zinamuwinda mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Moja inataka imuishe, nyingine inataka imuue.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na roho hii ya uasi huwa inakuja vizuri sana kama yule Roho Mtakatifu anavyokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha nikufundishe kidogo alafu nitakuhubiria hapo mbele.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu tumeambiwa kazi yake ni kusaidia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waibrania 2, anza hapo mwanzo mpaka 4. Kazi ya Roho Mtakatifu na roho ya uasi ndio topic yetu. Soma hapo.
Kitabu ni Waebrania mlango wa 2 mstari wa 1 inasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa,
Ndiyo inatupasa kuangalia zaidi hayo tuliyoyasikia,
tusije tukayakosa.
tusije tukayakosa.
Mstari wa 2, kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika
Ndiyo, kwa maana kwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara,
lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipita ujira wa haki.
ndiyo, na kila kosa na uasi
Ulipita ujira wa haki.
ulipata, si ulipita.
Yes.
Ulipata. Twende soma vizuri usirukeruke.
Mstari wa 3, sisi je,
Ndiyo. Sisi je,
tutapataje kupona
tutapataje kupona
tusipojali wokovu mkuu namna hii,
tusipojali wokovu namna hii
ambao kwanza ulinenwa na Bwana,
ambao kwanza ulinenwa na Bwana
kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
kisha ukathibitika kwetu? Ndiyo.
Na wale waliosikia.
Naam.
Mstari wa 4, Mungu naye akaushuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawano ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mstari wa 5.
Tosha hapo, mwisho nini? Tunahitaji kuyashika sana yale ambayo tuliyasikia yatokayo kwa Biblia, maana ni neno la Yesu Kristo.
Ili Roho atuongoze vizuri maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kazi ya Roho ni kuongoza mwanadamu na kumwelekeza katika njia iliyonyooka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa kielelezo chema katika jamii. Haleluya. Maana kila kazi na uasi una ajira yake. Hapa tunajifunza nini? Huyu Roho Mtakatifu anayeongoza mwanadamu katika njia ya Yesu Kristo, mwanadamu huyu atapata ujira. Bwana Yesu asifiwe. Na unapofuata roho ya uasi inayokuja kwa kujinyenyekeza, mfano malaika wa nuru, naye anakunyemelea wewe, huyo naye ana ajira yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yote haya, hizi roho mbili zinamuwinda mwanadamu. Moja imwangamize, ya pili imuokoe na imwelekeze katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho hizi mbili huwa zinakuja kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anakuja kwa unyenyekevu, anakuongoza, anakusimulia. Vivyo navyo roho wa shetani naye anakuja kwa unyenyekevu, tena kwa urafiki wa hali ya juu, kupita ile hekima ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyo anahitaji watu awaangamize, lakini leo tutaboreka katika viwango vya Yesu Kristo. Atatupa nguvu ya kupambanua hizi roho mbili, maana zote ziko mbioni. Haleluya, haleluya. Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako. Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako. Yeah.
Iwe dhabihu mbele zako.
Je, mwanadamu umetoa roho yako kwa Bwana ili apate kuitakabali na kuongoze vyema? Bwana Yesu asifiwe. Kijana, umemkabidhi roho yako Mungu aliyekuumba akuongoze vyema? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka sisi ndilo hekalu la Yesu Kristo, ama jiwe linalohifadhi hiyo roho ndani yetu. Waraka wa Petro wa kwanza 2:5. Soma tu mstari mmoja. Sisi ni mawe ambao tunahifadhi roho.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 5 nasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Ndiyo. Naam. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
mmejengwa muwe nyumba ya Roho,
tumejengwa tuwe nyumba ya Roho,
kuhani mtakatifu,
kuhani mtakatifu,
mtoe dhabihu za Roho
tutoe dhabihu za Roho
zinazokubaliwa na Mungu
zinazokubaliwa na Yesu Kristo kwa njia ya Yesu Kristo.
kwa njia ya Yesu Kristo.
Pigia Yesu Kristo makofi. Sisi ni mawe yaliyo hai, imebeba roho ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini roho huyu wa Bwana anapokaa ndani yetu, huwa kunakuja yule mshawishi. Bwana Yesu asifiwe. Na anapokuja kwetu yule mshawishi, anataka kutupangua zile kazi zilizowekwa kwetu sisi na Yesu Kristo, ili aziangamize na tupate kupotea. Maana yeye mwenyewe roho ya uasi ni yule aliyeasi kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Ufunuo wa Yohana 12 inavyosema 7, yule joka Mwasi alivyoasi kule juu, maana kulikuwa na vita. Sasa alipoasi akashushwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mbioni anawinda mwanadamu, mwanadamu apate kuangamia, asiuone uzima wa milele. Je, wewe ambaye umekaa hapa ni mzee, ni kijana, ni mama, umemkubali Roho akuongoze? Haleluya. Jessica, unaniangalia uko sawa? Unamkubali Roho? Naona unaniangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Roho ndiyo msaidizi, anakuongoza wewe. Bwana Yesu asifiwe, ili usipotee. Sasa basi, tunapokuwa rohoni na kukuagiza mambo ya rohoni, mfano ni huu. Si mimi nimekuwa hapa tukatangaza maombi siku ngapi? Mshukuru Mungu kwa vile ambavyo amekutendea na akuongoze vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utasikia vizuri, halafu ukienda huko nyumbani unakoishi, conversation ndio itatokea, ama maongezi ndio itatokea. Tumetangaziwa kufunga. Sasa mimi nitafunga, yule ni mramba naye yule karabu, mi kufunga. Tupilia mbali, wachana naye, kwenda kabisa. Sasa unaenda, roho inakuzungumzia. Huyu ni roho wa uasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule Roho Mtakatifu anakuambia, mbona hutii ukamtafuta Bwana? Jaribu kutii, fuata neno la Yesu. Hii ndiyo roho ya Bwana. Mimi imewahi kunizungumzia siku nyingi sana. Tukitangaziwa maombi hapa, ilikuwa saa nyingine nikienda kwa barabara hii naimba, mara inasema kila siku utakuwa unafunga Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga tu kila wakati. Kufunga tu sana. Uko sawa? Unanisikia? Unafunga siku ngapi kwa siku wewe? Kwa wiki kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie, utaanza kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, jifunzeni kufunga siku moja, siku mbili, na Yesu aongoze hivyo hivyo. Sasa roho hizi huwa zinashindana. Bwana Yesu asifiwe. Moja inataka uboreke, nyingine inataka kukuangamiza. Tuangalie mfano mzuri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 hadi 11. Hapa ni Paulo na Barnaba. Bwana Yesu asifiwe. Wameitwa katika na wakuu. Hebu soma hapo nisijinenee.
Matendo mlango
Kuna roho pale imejificha.
Matendo ya Mitume mlango 13 mstari wa 6 nasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo,
Inasema nini? Ndiyo, ni Paulo na Barnaba huyu wamepita katika kile kisiwa cha Pafo wakilihubiri neno la Yesu Kristo, habari njema, watu wapate kuokolewa na Yesu Kristo.
wakaona mtu mmoja
Wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi.
mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Kumbe huyu anaitwa Bar-Yesu.
Mstari wa 7.
Ndiyo,
Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali
mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo.
Sergio Paulo, mtu mwenye akili,
Sergio alafu na Paulo. Mtu mwenye akili
Yeye liwali Akawaita
Liwali sasa anawaita Barnaba na Sauli waje kwake,
Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikiliza neno la Mungu.
atake kulisikiliza neno la Mungu. Kumbuka huyu ni mchawi, anaita mtumishi wa Yesu Kristo aenda akamhubirie.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Lakini Elima
Lakini Elima yule mchawi Bar-Yesu ndio manake.
yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao
Ndiyo. Kumbe roho yake ni ya kushindana na Paulo na Barnaba.
akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Ndiyo. Kumbe yule liwali anataka kumtia roho chafu huyu Paulo na Barnaba waiache imani.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu,
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijawa Roho Mtakatifu akamkazia macho yule mchawi.
akamkazia macho akasema,
Anamkazia macho yule mchawi.
Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote,
Akasema, ewe mwenye kujawa na roho ya hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi,
na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote,
adui wa haki zote,
huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka.
haachi kuzipotoa njia ya Bwana. Tulia hapa. Huyu Sergio alikuwa aliwaita Paulo na Barnaba akasikie neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe nia yake yule Bar-Yesu mchawi ndo manake, lengo lake ni awatie roho chafu ndani ya roho zao. Bwana Yesu asifiwe. Waiache imani waanguke wokovu. Haleluya. Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako.
Baba
Baba, natoa roho yangu.
yangu iwe dhabihu mbele zako.
Unapotoa roho yako kwa Bwana, Bwana anakupigania. Roho Mtakatifu, angalia ilivyo ndani ya Paulo. Amekuwa hapo, ameitwa akahubiri neno la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wakati mwingine kule nyumbani niliitwa mahali nikahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikaenda hubiri kumtegemea Yesu 100%. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wale watu wakaanza kuinua mikono, wewe utamtumainije Yesu na ukishikwa na magonjwa utatoka hapa? Wewe hata hutaki. Sasa kwa nini umeniita nikuhubirie? Bwana Yesu asifiwe. Roho chafu iko ndani yao, imetiwa ili wakuchachue wewe. Unaweza kualikwa katika kanisa, ile kanisa ukahubiri neno la Yesu, kumbe wamekutega. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaona hii roho ilimfuata Paulo. Paulo anaitwa, njoo, wewe ni mtu unaponya watu, unaombea watu, unawaponya, njoo pia sisi tusikilize. Kumbe anamrusha uchawi. Ni kurusha uchawi, ache imani Helena. Lakini mimi sina hizo power, na power ile ya kureceive the Holy Ghost.
Amina.
Pokea Roho akushindie.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uingiapo utokako, Roho wa Bwana akuongoze.
Amen.
Si watu wote wajao kwako wana nia nzuri ya kukujenga.
Amina.
Wamejificha wakijidai ni marafiki wazuri, wanahitaji kusikia kutoka kwako, lakini wanakutia sumu ya uchawi, uiache imani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Paulo naye amejawa na roho za Mungu, akaikazia macho ile roho. Huu umeniita nije kuhubirie, sasa hivi unashindana na mimi, ni nini kilicho ndani yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akaitambua ile roho, akaikazia macho.
Bwana Yesu asifiwe. Hata pia mimi maana kukazia macho ya Yesu Kristo. Pokea Roho akuongoze. Pokea nguvu za Roho. Pokea nguvu za Roho. Haleluya. Akusaidie ili uende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda tu ulio live miaka kama 2 hivi ama 3 hivi. Huyu alikuwa na marafiki zake wazuri, wasichana wazuri tu sana. Selina pale mahali tunaishi, mara twende beach, mara twende, kaangalia mavazi yao, roho akaniambia wrong number. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi na wewe na wale rafiki zako. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekazia macho hiyo roho ishindwe mfululizo. Bwana Yesu asifiwe. Juzi wanatembea hapo njiani wanasema shikamoo, mtoto wako mgongoni. Mtoto wangu huyu si vibaya, ukiwa umeolewa sawa. Sawa, si vibaya. Lakini kama hujaolewa umeachwa hapo barabarani unaning'inia, mateso kwa mzazi wako. Sasa imekuja imejificha hii roho, inataka kufanya urafiki na mtu, lakini inataka kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Valentine, kataa, pokea nguvu. Kapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Hizi roho zina ujanja sana. Hii roho ya shetani na ujanja imemwita Paulo, njoo nihubirie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukisoma Zaburi pale, hii roho inajificha. Zaburi 2:1-2. Mataifa wamekaa wanapanga njama juu ya Masihi, mpakwa mafuta wa Yesu Kristo. Kwa nini anapanga vita? Soma hapo, si ni roho ya kishetani hii.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 2 mstari wa 1 inasema, mbona mataifa wanafanya ghasia
Ndio. Mbona mataifa wanapanga ghasia
na makabila wanatafakari ubatili?
na makabila wanatafakari ubatili?
Mstari wa 2.
Ndio.
Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja
Ndio. Wanafanya shauri gani
juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
juu ya Bwana? Sasa hii ni roho nzuri kweli ambayo iko ndani ya hao? Ni roho chafu, lakini ikija inakuja kama rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukawa na rafiki yangu mmoja, tulipendana sana wakati wa ujanani. Bwana Yesu asifiwe. Nilipooa akajitenga, mimi nikasonga mbele, yeye akakaa kando. Baada ya siku nyingi akanijia tena, bado unaishi na mke wako? Mwambia ndio, tuko pamoja, si unamuona tena, si hata mna uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Ah, wewe nawe maisha bibi mpaka lini? Sasa wewe unaniambia nini wewe? Maisha bibi mpaka lini? Wewe kuwa huru bwana. Twende upande 1 2 3. Ah, nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikaikazia macho ile roho. Nikaimilika kwa jina la Yesu Kristo. Toweka karibu na mimi. Ishindwe mfululizo. Nikakataa. Nikasema ongeka. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana na uwe. Roho wa Bwana anapokuwa mwalimu, Na mshauri, hakika hautapotea maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Vishawishi vinapokuja kwako, wewe utakuwa na nguvu za roho, unaimilika ile roho. Ni roho gani hii inayonizungumzia? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanaokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, Warumi inasema hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii roho ya kishetani huwa ni janja sana, ni janja tena, ina werevu, inakuja kama rafiki mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Helena, mimi nakupenda, hebu tukapate kikombe cha chai pale nikusimulie mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakubeba vizuri, anakupeleka pale, mnapata mkahawa, mnakunywa chai, alafu anakupatia uhondo. Sasa uonaje wewe ile kanisa uliopo miaka mingi umekuwa pale, unapata nini? Umepata nini pale? Faida gani pale unapata? Njoo kwetu, hautamaliza mwaka mmoja unaendesha chopa. Unatembesha Mercedes. Lakini ukiangalia hivi, alafu anakupa kama 1000, chukua tu, haina shida. Pesa mimi kwangu si shida. Kunywa soda. Bwana Yesu asifiwe. Utasema rafiki ndiye huyu, Roho ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kijana nao na kijana mwenzako hao wa bodaboda nakuja na kuachia kama 500. Hata kumbe pikipiki amepewa squad kule. Bwana Yesu asifiwe. Shika na nitakuoa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupenda nitakuoa. Kumbe hata pale kando ni mvutaji bangi. Jaribu kuangalia kwa mtazamo wa roho. Mwambie sawa, nimesikia, lakini nipe muda nimilike hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Uilimike hiyo roho inatoka wapi? Usiwe rahisi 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 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Valentina unafurahi? Usiwe rahisi rahisi. Tunataka kula biriani. Uzawadiwe zawadi nzuri. Vijana tunataka harusi nzuri. Mzawadiwe vinono vinono. Usikubali kudanganywa na 50 hapo 20. Kapenzi. Haleluya. Matendo ya Mitume 23. Angalia hizi roho. Kama shetani mwenyewe aliumbwa na moto, hali hanywi, pia yeye naye ana uwezo wa kufunga juu yako wewe ili usifanikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu naye ni roho iliyo na nguvu, lakini nguvu zake zinapita za shetani. Unapomkubali yeye, anakujaza nguvu. Roho ya shetani ambayo inajidai kama malaika wa nuru akija, anaangushwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiza hizi roho mbili, maana zinafukuza mwanadamu. Roho ya shetani iko mbioni zaidi, hata ni over 200 km per hour. Hiyo iko mbio zaidi, si standard ya kawaida ati 80 kilometers per hour. Hiyo iko 200. Hiyo ikija kwako chini. Hebu angalia Paulo alivyoitwa na huyu Sergio Bar-Yesu, njoo, unajua wewe unaponya watu, Najua umeokoka, lakini pia mimi nitakuja hapo kanisani na kuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tutembelee kanisani kwetu pia uje tuhubirie. Si vibaya, lakini nenda ukiwa umekolea roho. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi. Kazi ya shetani, Matendo ya Mitume 23:12. Kazi ya shetani ambaye amejawa unafiki, amejawa uovu. Paulo aliteswa na hii roho, lakini alivumilia hadi kuishinda. Bwana Yesu asifiwe. Na alitembea kwingi, alitembea na nguvu za roho, akafika mahali amechoka Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akasema simama. Sasa basi angalia hapa, kanisa la kuzimu limesimama. Soma hapa Matendo ya Mitume.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume mlango wa 23 mstari wa 12 inasema, kulipopambazuka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Roho ya uasi hii itapata ujira. Ndio, ndio,
13 Na hao waliopiana hivyo walipata zaidi ya watu 40.
tosha hapa, tulia. Tunapata kanisa hapa ama watu wamejitolea kwa sababu ya wewe kuimarika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya wewe mama, wewe unayesimama na kazi ya Mungu, kwa sababu ya wewe mzee, wewe unayesimama na kazi ya Mungu, kwa sababu ya wewe kijana ambaye umeokoka. Wanasema hawatakula wala hawatakunywa, watafunga juu yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wanamfungia Paulo kwa sababu katika ulimwengu wa giza Paulo anaubomoa kama vile yani bulldozer inapoingia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inalaza kulaza. Bwana Yesu asifiwe. Wakajikusanya watu 40. Hebu fikiria wewe, hii si ni kanisa tena kubwa sana, watu 40, lakini wamejawa roho ya nini? Ya uasi. Inataka Paulo akufe, aache kuhubiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pale tumempata yule Sergio Bar-Yesu anamtia roho ya uasi Paulo aache kuhubiri neno. Baada ya pale, ukisonga songa mbele, anakutana na hii kanisa ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una nguvu za rohoni za kubomoa hii kanisa ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma hapo chini. Ulikuwa umefika 13.
14. Mstari wa 14.
Soma 14. 13 ulikuwa umesoma. Twende.
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo.
Ndio. Tosha tu hapa. Sasa hapa Paulo anatakikana kuuawa na kanisa la kuzimu. Jessica, unaniona? Usipochunga usichana wako, mlango ya kuzimu itaubomoa. Usipochunga wokovu wako, milango ya kuzimu itaibomoa. Usipochunga uzee wako, milango ya kuzimu itaibomoa. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani mwenyewe hali na aliumbwa na moto. Je, wewe wa udongo? You need more power of the Holy Ghost. Bwana Yesu asifiwe. Pata nguvu za rohoni ili ukapambane na ile milango ya kuzimu. Maana ilisema ilifunga kwa sababu ya Paulo afe. Watu 40 wanafikiri ni mchezo. Kwa sababu ya mtu mmoja.
Sana huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tutajifunza kufunga ili tuwe na nguvu za rohoni. Hata hiyo milango ya kuzimu ikitupangia, tuishinde mfululizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Roho wa Bwana na uwe maishani mwangu na uwe. Roho wa Bwana anapokuwa ndani yako anakufundisha na kukupatia mwelekeo. Hapo ukisoma chini zaidi, Paulo anapofungiwa kunatokea chipukizi moja. Bwana Yesu asifiwe. Waliokupanga usifaulu, kwa jina la Yesu Kristo utafaulu. Hiyo milango ya kuzimu ninaibomoa. Hiyo milango ya kuzimu ninaibomoa. Bwana Yesu asifiwe. Akatokezea mtu mmoja akaenda kumpasha habari Paulo, usitoke. Bwana Yesu asifiwe. Maana walikuwa wanamwambia tutafunga, halafu mwite aje huku atuhubirie. Roho ile iliyomuita pale inamwambia mwite tena tuje tusikie neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaenda kuambiwa ukitoka watakuua. Yesu Kristo akuongoze. Hakufa wakati huo, alikufa kwa wakati wa Mungu. Hata pia wewe hautakufa, utakufa kwa wakati wa Mungu. Chunga uzee wako, chunga umama wako, chunga usichana wako, chunga ujana wako. Yesu Kristo akutie nguvu, umalize mwendo salama. Haleluya, haleluya. Milango ya kuzimu ni hatari sana.
Sitaki kwenda huko.
Eh?
Sitaki kwenda huko.
Kataa.
Kataa penzi.
Kafenzi. Bwana Yesu asifiwe. Usio unaniambia kafenzi hapa na ukifika huko unaanza hivi. Sasa, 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 sasa. Shindwa mfululizo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atujaze nguvu tuweze kupambanua hizi roho. Marafiki wanatujia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii roho ndio ilimaliza nabii kijana, maana ilimfuata kwa unyenyekevu sana. Si unajua pia mimi nimeokoka.
Nabii kama wewe.
Waziri, si unajua mimi nimeokoka. Karibu kwangu ule chakula. Unaonaje?
Nasema zote ni safi kwa walio safi.
Sasa unaona mshawishi, njoo kule kule nitakununulia biriani. Bwana Yesu asifiwe. Njoo kwangu, mimi nami ni nabii, naona kama wewe. Haleluya. Akakufa dhambini asubuhi na mapema, simba ikamrarua. Bwana Yesu asifiwe. Tupambanue hizi roho, maana hii roho ya uasi ndio iko mbio zaidi. Roho Mtakatifu anakuja kwa unyenyekevu na huwa anakushawishi tu polepole. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine kuna roho nyingine inashawishi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utafunga mpaka lini? Kila wiki unafunga. Kila wiki Karabu pale anatangaza matangazo ya kufunga. Wacha tukule. Wacha tukule tu. Sasa hiyo ndio conversation ya roho muasi na Roho Mtakatifu.
Mungu amekupa mwelekeo ya kwamba ufunge na uombe, halafu kuna kuja roho nyingine, usifunge. Wewe omba tu kawaida, nenda tu hivyo hivyo, tafuna tu, omba, Mungu atasikia. Utakonda tu bure. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo conversation hiyo, mzai haijawahi kukusimulia wewe.
Ishatokea mara nyingine wala
Valentina amekusimulia sio? Usifunge. Usifunge. Bwana Yesu asifiwe. Wewe omba tu, Mungu anasikia, atakutetea. Sasa hicho ndicho chanzo cha kubali roho wa uasi. Bwana Yesu asifiwe. Maana roho wa Mungu amekupa mwelekeo ufunge. Unapofunga mwili huu unakuwa dhaifu, lakini roho inakuwa na nguvu. Halafu unaposoma neno la Yesu Kristo ndipo unajaza yale mafuta ya kumshinda yule mwovu. Haleluya, haleluya. Yesu alipofunga pale msalabani, roho ya uasi ilimkujia. Tena na mshawishi, unajua una njaa wewe. Una njaa, umefunga siku nyingi, angalia. Hebu ugeuze hiyo jiwe kidogo tu. Twist ka mkate. Angegeuza mkate angetafuna. Lakini alijua neno. Wewe unajua neno. Akasema sitaishi. Bwana Yesu asifiwe. Je, una uwezo wa kumwambia shetani hivyo? Una uwezo na nguvu za kumwambia shetani hivyo? Haleluya. Haleluya. Usikizi kabirwa dini. Simama kwa miguu yako, simama, simama. Lakini hebu tulia kidogo. Kuna andiko moja la Danieli. Danieli 10. Bwana Yesu asifiwe. Danieli amefunga pale, lakini kuna roho ya mkuu wa Wajemi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha na hii kitabu ya mwisho. Kuna vitabu kama vitatu hapo, lakini time yangu 12 mpaka 16. Danieli 10:12.
Danieli mlango wa 10 mstari wa 12 nasema, ndipo akaniambia,
Ndio. Inasema nini? Ndipo akamwambia, usiogope Danieli,
usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza
kwa maana tangu siku ile ya kwanza,
ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa,
ndiyo, naam, maneno yako yalisikiwa,
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
13.
Ni Danieli hapa amefunga, yuko katika ulimwengu wa roho. Sasa yale ambayo alikuwa anayaombea yamemfikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Mstari wa 13.
Inasema nini?
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Lakini mkuu wa ufalme wa Ajemi
alinipinga siku 21.
alimpinga siku 20 na ngapi? Na moja.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele,
Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao, Mikaeli huyo hawezi zuilika.
mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia,
Ndio akaja kumsaidia.
nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Bwana Yesu asifiwe. Danieli hapa amefunga, anaombea jambo ya kwamba hizo siku za mwisho alikuwa anapewa maono, lakini mkuu wa Wajemi amekaa anaipinga hii maono, amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Hii roho, ndugu yangu, usipokuwa makini, ina nguvu ya hali ya juu, lakini haina nguvu ya kushinda roho wa Bwana.
Hata ikizidi, Mikaeli mwenyewe atakujia akubusti na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alikuwa amewekewa road, tuseme ni road block. Maombi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akasema itakuwaje huyu amesimama sana hapo. Kikwazo kimemwekea kizingiti Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Mikaeli akatumwa akapiga teke. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uliomba siku nyingi, kumbe mkuu wa Wajemi amesimama. Roho ile ya uasi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nini? Hapo hapo sio? Nilikuwa nimwambia asome mpaka 16 sio? Hajafika, lakini time yangu hainiruhusu. Soma hiyo mbili chap chap nifunge.
Mstari wa 14 nasema, sasa nimekuja kufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maoni hayo ni ya siku nyingi bado.
Ndio. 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 Naam.
Mstari wa 15.
Tosha tu hapo. Watajisomea, mtasoma wenyewe. Tuna keep time. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya mambo yalikuwa ni yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkuu wa Wajemi ameyazuia asionyeshwe Danieli na asiandike, lakini Mikaeli akaingia hapo. Hata wewe ukiwa unasuasua, Mikaeli atakujia mbio kwa jina la Yesu akuokoe. Lakini usizoee hii roho ya uasi. Bwana Yesu asifiwe. Pokea nguvu ya kuichukia. Tunapo hata alikwa katika makanisa, tujae hii roho ya Mungu. Maana si makanisa yote yanatutakia mazuri, bali inataka kutubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufika kanisani wewe umealikwa, hata ifika hapo rika tamasha kalabo riba baba, huyo amekuja, hapana na hirizi. Bwana Yesu asifiwe. Yako utayaona wewe utayaona. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusikia hapo kando rai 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 rai. Hii roho ya kipepo ina ujanja sana. Kule kule mashambani kule. Rai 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 rai. Sasa ndiyo, si vibaya, sikatai, ni nukuu vizuri. Sikatai, ni roho ya Mungu hizi. Ifafanue zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana roho wa Mungu si wa machafuko. Una swali swalisha.
Nilikuwa nauliza. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nilikuwa nauliza hiyo mtu akiongea hivyo ni kabila ama ni
Uliza. Akaa hapa. Anaongea na Mungu ama anaongea na shetani? Hiyo mara mbili ndio naweza kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Maana njia hizo zote mbili zinaonekana katika Biblia. Amina. Wakorintho 12, ukisoma hapo aina ya roho na kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wataongea kwa lugha. Sasa si kabila, unaongea na Mungu. Tukisema rai rai rai, kama ni wa Mungu kweli unaongea na Mungu, basi utafunuliwa hapa hapa. Na kama ni rai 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 yule mwingine atasema sote hapa si wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atubomoe, lakini sivyo, sisi tunahitajika kuimarika. Amina. Uko sawa sasa? Hiyo roho inaweza kuwa ya shetani ama ya Mungu. Sasa lazima tuziweke katika